Moyo jamani, Yesu amejibu maombi. Yesu wangu wewe, Baba yangu milele leo ya moyo, jamani Yesu amejibu maombi, jibu maombi. Huyu Yesu wewe kwa wakati Bwana amejibu haja ya moyo, jamani Yesu tunasema amejibu maombi Bwana, amejibu maombi ya milele Bwana yoyo, jamani, jamani Yesu milele nitakutukuza Mfalme, milele nitakutukuza Baba, umejibu maombi yangu, wewe ni Mungu. Milele nitakutukuza Baba, milele nitakutukuza Mfalme, umejibu maombi yangu. Tunasema amejibu maombi huyu Yesu wewe, kwa wakati mwana jamani, jamani Yesu sema amejibu maombi, jibu maombi huyu Yesu wewe, jibu kwa wakati Bwana haja ya moyo, jamani Yesu amefanya.
Cha Mhubiri 12, tutasoma tu mstari mmoja, kitabu cha Matendo 9:36 tutafika 41. Katika kitabu cha Mhubiri inatuelekeza juu ya kumkumbuka Muumba wetu. Tutamkumbuka kwa sababu yeye ndiye mfalme wa wafalme. Kwa hivyo kumkumbuka Mungu ni jinsi na namna nyingi sana. Anataka tumkumbuke wakati tungali na nguvu, tumtolee wakati ambapo viko, si wakati hakuna ndipo tukumbuke kumtolea.
Kwa hivyo wewe ambaye unatakana umfanyie Bwana, umkumbuke Mungu, uonyeshe ishara ya matendo, unakuja ungali na nguvu, unafanya ungali na pumzi, unafanya ungali na nafasi ya kutosha. Kwa hivyo nikutie moyo kila mahali mmoja uliko, uambie Bwana, wakati wangu wa kufanya vitu ni sasa. Alikuumba na makusudi. Ibada hii ambayo tunaifanya ni kumkumbuka Bwana. Mungu hataki vitu ambavyo ni kokota jikokota. Bwana anafurahia tukimtumikia tukiwa na nguvu. Jamani, mkumbuke Bwana na umtendee Bwana mpaka umfurahishe Mungu. Hata utakapokuwa mzee ama hali yako inabadilika, Mungu naye akukumbuke na akuja haraka. Lazaro alimkumbuka Mungu angali hai. Alimtumikia Bwana kwa moyo wote, kwa nguvu zake zote na maisha yake na mali yake yote angali hai. Wakati alipofikia hawezi, Bwana akamkumbuka. Ninapojiona niko katika kikundi cha watakatifu wa Mungu, huwa nainua mkono na punga mbele za Mungu nikasema, Bwana, asante kwa mawazo uliyoniwazia mimi, kwamba uniweke katika shirika lako, shirika ambalo tunakusifu, shirika ambalo tunakuja tukiinua sauti zetu kwako. Yanachipuka mengine yale ambayo sikujua, yanakuja mbele zangu na inanisongesha karibu na yeye, ndipo nimkumbuke na kumsifu kweli kweli. Ukitaka kumkumbuka muumba wako siku zote, usiseme unajua, usiseme nimefika, usiseme mimi ninaweza. Kila siku sarenda yako yote kwa Mungu. Yaani ukikumbuka Mungu atakuwa karibu na wewe, ni mambo mengi atakukumbusha na ataleta imani yako juu na atakupatia tumaini lake na atakuongezea upendo na atapanua akili yako, utafanya vitu kubwa kubwa, ile unafunika, utakubali Mungu huyo anayekumbukwa aibishwe, upepo imufikie, jua imufikie, hata mapepo yaone huo uchi. Wewe umkumbukaye Mungu, wacha dhamira iliyo ndani mwako integrity ikukumbushe, ikuongoze, ikusukume kwa Mungu ambako kuna wema wote. Maana imani huja kwa kusikia neno, yaani neno ndiye Mungu. Ukisikia juu ya Mungu, imani yako itakuja juu, ielekee mpaka ifikie paa na ifunike vitu.
Amen.
Usiseme hawajasema, hawajatangaza, na hii sasa nitafanyaje? Na hawajatangaza, hawajasema. Integrity, dhamira kulingana na neno ambalo umesoma na kufundishwa, wacha likuelekeze kufanya mambo yale hata haujaambiwa leo. Hivyo kuna majina yetu, lile ulilo nalo hilo, bado kuna mengine. Mkumbuke muumba wako. Wakati hawezi inua sauti mbele za Bwana, maana anasikia haraka. Sauti ya makuhani pia inasikika mbele za Mungu haraka, maana wao ni watie moyo wale ambao ni wajane kweli kweli, wanatafuta Mungu katika madhabahu. Siri wewe kaa katika madhabahu. Wajane ni wale wanapitia mambo machungu, walilia wakasema, Bwana ni nani atutetee? Kama wewe uko kanisani, mpendwa, usiwe ukichokoza mjane, usiwe ukichokoza mume ambaye amefiwa na bibi. Fanya vitu ambavyo vinamkuza Mungu ili upate kujulikana. Wewe wakati unamfanyia Mungu, jina likija ni Mungu anatukuka. Imani ya matendo inarejea. Pia Isaya 62, kwa ajili ya Yerusalemu sitatulia, sitachelewa mpaka nihakikishe haki yake imetendeka. Mungu hakuchelewa juu ya Dorikasi. Nikwambie wewe ambaye unamkumbuka Mungu, imani yako itakuja juu na matendo yako yatakuwa ya hali ya juu.
Watu hautasumbukana hata kuitisha pesa, mavazi na kila kitu. Wakati kitu chochote kimetendeka, vitu watakumwagia hapo, utashangaa. Watu watakuja, watu na watu. Bwana atasababisha hata na wale ambao walikuwa na kupiga vita waje, na Bwana ameyeyusha mioyo zao, amebadilisha hata wao nao wanasay no. Na mwingine atasema huyu mama ni mzuri, ni mimi tu namkosea. Huyu mzee ni mzuri tu, ni mimi ndiye nina makosa, ni sisi ndio tunamkosea, lakini yeye ni mzuri, yeye anatuombeanga, yeye anatuhudumia. Nakubaliana na ya mtumishi wa Mungu aliyosema ya kwamba waliomsaliti Yesu wanakuanga tu humo. Jamani, humo humo humo, usipatikane miongoni mwa hao. Kora alikuwa humo ndani ya business. Pia Mungu akumbukwe, Mungu aabudiwe. Kaa hapo na Biblia, msifu Mungu, mhubiri Mungu, fanya kwa uaminifu, usikonge watu, usipokee rushwa, maana ita disconnect uhusiano wako na Mungu. Kwa hivyo kwenye business mahali unafanya kazi hapo, jua Mungu wako na pia bado anakumbukwa. Onyesha Mungu, fanya aliyofanya Yesu Kristo, utafika mbali. Tetee Yesu Kristo, maana yeye atakutetea. Mtetee Mungu, maana atakutetea. Tetea na wengine, maana watakutetea. Wale huwa wanasema mimi bora namjua Mungu, mambo ya watu sina. Wewe ni mtu unakaa kati ya watu. Haleluya. Lazima uingiane na watu. Mimi sina haja na watu. Nimekosa nini ndio nishughulike na mambo ya watu? Kuna chakula, kuna kila kitu, lakini kila mtu anahitaji mwingine.
Amen.
Heshimu wazazi wako, penda wazazi wako ni sehemu. Tukifikia kwako kuna nafasi takwambia muite mama. Muite mama na baba akuje. Maana ulizaliwa na mama na baba. Useme hao ni watu hofu hawajaokoka. Hao ni wazazi wako vile walivyowaleta. Hao ndio wazazi wako. Usiwadharau kwa sababu ni hofu. Kwa nini wao hofu na wewe umeokoka? Yesu ni Bwana. Mkumbuke Mungu na uwakumbuke na wao.
Amen.
Tengeneza mambo na jirani ungali na pumzi. Tengeneza mambo na dada zako na mama yako ungali na nguvu. Tengeneza jamani na mahali unafanya kazi ungali na nguvu. Watu hawa wote ni wa maana. Na kila mmoja ashuhudie juu yako mema. Maana Bwana alisema mpende jirani kama nafsi yako. Hata kama ni kubaya aje. Hata kama na hali Bwana ameweka ndani mwetu. Hata kama ni kubaya, lakini ikifika mwisho mtu huyo hawezi. Hata kama mlikatana pale, utasikia umeruka huko. Umsaidie umalize, alafu baadaye ndio hiyo ukumbuke na mwenyewe ndiye atakwambia haki, mimi ndiye ninakoseanga na umenisaidia. Na nainama chini, haki imekwisha. Naweza kunisaidia jinsi, kumbe mimi ndiye mubaya. Isaya 43:18. Tazama nitatenda jambo jipya, litachipuka sasa. Ninaenda kutenda jambo jipya, linachipuka. Msiyakumbuke mambo ya zamani wala msiyatafakari. Maana naenda kutenda jambo jipya. Uinjilisti, tembea ungali na nguvu. Hautaritaya ndio ufanyie Mungu. Hata kama una kazi ya serikali unafanyia Mungu. Simefurahia Reverend amesema aliokoka kama angali kijana. Na umeona yeye ni mzee na hapo sharp. Tungempea nafasi angesongesha kabisa. Na si bado tutamuita kuja asongeshe. Neno linakuwa sharp. Ila anakuwa mzee ndilo linakuwa sharp zaidi. Na lile analitoa kwa sababu palipo na wazee pana wisdom. Linakaa ndani mwetu na lina stick, linakuwa na nguvu. Kwa hivyo ukimkumbuka ungali na nguvu, anakuongezea nguvu. Mwili huu ndio unachakaa na kiroho unafanyika mpya kila siku. Mpaka tufike mbinguni tukiwa na nguvu hizi na tuone uzuri wa Bwana. Kwa hivyo mkumbuke muumba wako. Dorikasi alimkumbuka. Matendo pia akatenda. Matendo haya akafanya Bwana akamkumbuka. Hakunyamaza. Kwa hivyo hilo ni andiko na libarikiwe na litusaidie kwa maisha yetu sana na sana.